Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin abil Qasim al amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adana Allahu minha. Wa bisanad al-muttasil ila al-imam Jalaluddin al-Mahalli rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra. Sadaqa Allahu al-azim. Jana tulimalizia aya hii, qala satajiduni insha Allahu sabiran wala a'si laka amra. Alipoambiwa Sayyidina Musa na Sayyidina Khidri alayhi wasalam, baada ya kumtaka amfuate ili apate kile alichofundishwa Sayyidina Khidri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, akamwambia wewe hutoweza kusubiri kuvumilia ukiwa na mimi, na vipi utavumilia kwa hali utakayoiona kuna mambo ambayo huna elimu nayo, utaweza kuvumilia? Akamwambia basi satajiduni insha Allahu sabiran wala a'si laka amra. Akamwambia utakuja kunipata, utanikuta mimi insha Allah, Mwenyezi Mungu akitaka, sabiran, mwenye kusubiri, wala a'si laka amra, manake pia utanikuta mimi ghaira asin laka, manake satajiduni pia ghaira asin laka amra, utanikuta sie mwenye kukuasi wewe kwa jambo ambalo taamuruni bihi, unaniamrisha kwa jambo hilo. Waqayyada bilmashiati, na Sayyidina Musa alayhi salam akafunganisha hii matakwa kusema insha Allah, li'annahu lam yakun ala thiqatin min nafsi, hakuwa mwenyewe kujiaminisha na nafsi yake, hakuweza kuiaminisha nafsi yake fi maltazama, katika yale ambayo yeye amejilazimisha nayo. Wa hadhi adatu al-anbiya'i wal awliya'i, na hii ndiyo desturi ya manabii na watu na mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alla yathiqu ila anfusihim tarfata aini, kwamba wao hajiaminishi na nafsi zao kupepesa kwa jicho. Wao wanajua ni wa Mungu wakati wote, Mungu anawasarifu namna atakavyo, na ni sisi sote tunatakiwa tuwe na itikadi hiyo. Taib. Na akasema, na akamwambia Sayyidina Musa, Sayyidina Khidri akamwambia innaka lan tastati'a ma'iya sabra, hakika wewe hutoweza kusubiri pamoja na mimi, huwezi kuvumilia. Lima tara min mukhalafati shar'ika dhahiran, kwa kuwa vipi kule kuona kukhalifiana na sheria yako. Anamwambia lima tara, kwa kile unachokiona min mukhalafati shar'ika, kitatakuwa kiko kinyume na sheria yako. Sayyidina Musa kapewa sheria, kapewa kitabu kina sheria ndani. Haya mambo atakayoona kwa Sayyidina Khidri yatakuwa yanakhalifiana na sheria yake Sayyidina Musa alayhi salam. Asanda akamwambia hivyo dhahira, kidhahiri utaona imekhalifu sheria yako. Lianna almutaallima qismani, kwa sababu mwenye kujifundisha wako viganyo vili. Mutaallimun laysa indahu shay'un min alulumi, kuna mwenye kujifundisha hana kitu chochote katika elimu, ndio kwanza anaanza. Walam yumaris alistidlal, wala kwa mtu wa kutakataka dalili. Wa hadha la ta'limuhu sahlun, mtu huyu kumfundisha ni sahali. Wayakbalu kulla ma ulqiya ilayhi, anakubali kila utakalomtupia kwa mwelezo atalipokea, sababu ndio kwanza anaanza kusoma. Wa mutaallimun marisul istidlali, na mwenye kujifundisha lakini mwenye kutafuta anataka na dalili. Wa hasala aluluma, na kama amepata ilmu, ghaira annahu, isipokuwa kwamba yeye yuridu an yazdada ilma, na anataka kuzidisha ilmu ala ilmihi, juu ya ile ilmu aliyokuwa nayo. Wa hadha ta'limuhu, na huyu kumfundisha mtu kama huyu shaqun shadidu, inakuwa ni uzito, tabu sana. Li'annahu idha raa shay'an, kwa sababu akiona kitu Au samia kalama, au kasikia maneno, aradahu ala ma indahu, anakiingiza katika zile elimu zake na katika dhihni yake, akili yake, katika yale aliyokuwa nayo katika elimu zake. Fa in wafaqahu, kiwafikiana na aliyokuwa nayo, tayib, iko sawa sawa, hakuna matatizo. Wa ila, yakiwa amekwenda kinyume, naqasha fihi, anaanza kuleta munakasha, mashindano sasa, kujadiliana. Sasa ndio hayo alikutana nayo Sayyidina Khidr na Sayyidina Musa. Sayyidina Musa ni mtu kapewa sheria, ana elimu nyingi zaidi kuliko Sayyidina Khidr kama tulivyoeleza, lakini sasa ni mambo yakatokea ni hayo. Ikitokea jambo la maajabu hawezi kukubali. Tayib, basi akamwambia kuna maneno hapa ametutaja ndani ya hii hashia aliposema qawluhu ay wa ghaira asin, ashara bidhalika ila anna qawluhu wala asi, ile neno lile wala asi pale aliposema, amesema vipi? Satajiduni insha Allah sabiran wala a'si laka amra. Ili neno hili wala asi maatufun ala sabira, limaatufia kule kwenye sabira. Kwa hivyo wala bimaana, na hii la hapa imekuja kwa maana ghaira, ndio akasema huyu mwenye Jalalaini rahmatullah alayhi, ay satajiduni ghaira asin, utanipata utanikuta sio mwenye kukuasi, laka wewe, amra, jambo lako. Tayib. Kisha akasema qawlu li annahu lam yakun ala thiqatin min nafsi, Nabiullah Musa alayhi salam hakuwa mwenye kujiaminisha nafsi yake, ndio akasema insha Allah taala. Fakaannahu, kama kwamba ay fakaannahu qala satajiduni sabiran, utanikuta mimi mwenye kusubiri, in wafaqa shar'i, hayo nitakayokutana naye wewe inatokana na wewe, ikiwa amewafikiana na sheria yangu, au auha Allahu ilayya, au Mwenyezi Mungu kanitumia wahi hapo bwana, hivyo alivyofanya wewe sasa ni sawa, utakuta mimi ni mwenye kusubiri fi shani, katika jambo kama hilo. Fa ana la adri ma yaf'aluhu Allah, mimi sijui yale ambayo ayafanyayo Mwenyezi Mungu. Walam yaqul al-Khidr, walam yaqul al-Khidr, na Sayyidina al-Khidr alayhi salam naye hakusema insha Allah. Yeye Sayyidina Khidr hakusema insha Allah, sababu lianna Allah atlahu ala anna Musa, lianna Allah atla'ahu ala anna Musa la yusbir au la yasbir, kwamba Sayyidina Musa Mwenyezi Mungu amemtambulisha Sayyidina al-Khidri kwamba huyu Musa huyu anafuatana na wewe hatakuwa na subira, hatavumilia. Ndio maana basi hakusema insha Allah. La yasbir ala amri yukhalifu shar'ihi, yukhalifu shar'ahu, hato subiri juu ya jambo ambalo linakhalifu sheria yake. Fahinaidhin, wakati huo, jazama, amekata yeye Sayyidina Khidri kumwambia biannahu la yastatiu mahu sabra, hatoweza kusubiri pamoja naye. Ndio akamwambia innaka lan tastati'a ma'iya sabra, wewe hutaweza kusubiri kuvumilia pamoja na mimi, hutaweza. Akamkatia sasa. Tayib, sasa akaendelea kusema Mwenyezi Mungu, qala, akasema Sayyidina al-Khidri, fa in ittaba'tani, basi sasa ukinifuata, fala tasalni, usiniulize. Wa fi qira'atin, na katika qiraa kingine, bi fathi lami wa tashdidi nuni. Nuni hii lamu tulisoma fala tasalni, lamu ina sakna. Qiraa kingine hii lamu ina fatha, alafu na nuni ina shadda. Fala tasalanni, fala tasalanni, usiniulize, usiniulize, au fala tasalanna, usije ukauliza, usije ukauliza an shay'in, kutokana na kitu, tunkiruhu, wewe kitu kama hicho umekichukia, minni, kutoka kwangu mimi, au hukijui, fi ilmika, katika ilmu yako, wasbiri, na usubiri. Maneno hayo Sayyidina Khidr anamwambia Sayyidina Musa alayhi salam, hatta uhditha laka minhu dhikra, mpaka kitu hicho mimi nikuzungumzie, nikuelezee habari zake. Amemwambia qala, akasema fa in ittaba'tani, basi pindi ukinifuata, fala tasalni, usiniulize mimi, an shay'in, na kitu chochote, tunkiru, ambacho wewe hukijui au wewe unakichukia kitu kama hicho, mimi kutoka kwangu, fi ilmika, katika elimu yako, wasbiri, na usubiri, hata uhditha laka amra, Minhu dhikra, hatta uhditha laka minhu dhikra, mpaka nikuzungumzia wewe kutokana na kitu hicho dhikra, kukutajia. Ai adhkuruhu laka biillatihi, kwamba nitakutajia wewe kitu hicho, nitakutajia kitu hicho wewe biillati, sababu yake, kama tutakavyosikia inshallah mbele mbele. Hatta faqabila Musa shartahu, Sayyidina Musa alayhi salam akakubali sharti ya Sayyidina al-Khidr alayhi salam, asema nimekubali. Riayatan liadabi almutaallimi ma'a alalimi, hali ya kuchunga adabu ya mwenye kujifundisha kule mwenye kufundisha, hali ya kuchunga adabu ya mwenye kujifundisha kwa yule ambaye anayefundisha. Akamwambia nimekubali kunika masharti hayo. Fantalaqa, basi wakaondoka. Yamshiani ala sahili albahri, wanakwenda katika bahari, fukwe ile bahari ile. Hatta idha rakiba fi safinati, mpaka wakafikia pahala wakaingia ndani ya jahazi. Allati marrat bihima, jahazi ambayo ile imewapitia wao. Qala lahu Musa, qala Musa, qala akharaktaha, yani Sayyidina Musa akamwambia Sayyidina, hata idha rakiba fi safinati allati marrat bihima, jahazi lilopitia wao. Kharaqaha, akalitoboa Sayyidina al-Khidr jabal lile safina, lile jahazi, yani alikuwa na shoka akalipiga sehemu ya chini kule, akatoa ubao mmoja au mbao mbili hivi, ambayo ni sehemu iko ndani ya maji. Kitoa ile ni maji yaingie tu ndani, hakuna tena kwa nini maji yasiingie. Katoa ubao ule ni kuonesha kwamba sasa hapa ubao huu unatolewa na maji yataingia. Katoa ima ubao mmoja au mbao mbili. Naam. Hata idha rakiba fi safina, mpaka walipopanda kwenye jahazi. Kharaqaha, akalitoboa. Qala, akasema Sayyidina Musa, akharaktaha, hivi umelitoboa hili jahazi, litughriqa ahlaha, ili upate kuwagharikisha watu wake. Laqad jita shay'an imra, hakika wewe umeleta jambo kubwa, umefanya jambo kubwa. Tayib. Naam. Akamwambia subiri, akasema mwenye nani Sayyidina Musa, akamwambia akharaktaha, umelitoboa, umelichana ile jahazi, umelitoboa, litugrika ahla, ili upate kuzamisha watu wake. Laqad jita shay'an imra, hakika umefanya kitu kikubwa. Fantalaka, basi wakaondoka. Yamshiani ala sahili albahri, wanakwenda kwenye fukwe ya bahari. Hata idha rakiba fi safina, mpaka wakapanda kwenye jahazi. Allati marrat bima, jahazi ambayo imewapitia wao. Kharaqaha alkhidru, Sayyidina Khidr akaitoboa. Bi an iqtala lawhan au lawhaini, kwamba katoa bao moja kangoa ile au bao mbili, minha, katika ile jahazi, min jihati albahri, tena katika upande wa majini, kwenye bahari. Yani ikitolewa ubao kule maji yanaingia tu ndani. Bifasin, kwa shoka. Lamma balaghat al-lujaj, lile jahazi lilipofika kwenye maji mengi, akafanya kazi hiyo. Akufanya kwenye fuko fuko pale karibu pale, watu watachupa tu mambo yakigeuka. Kakusudia mpaka bahari jahazi imefika kama Nungwi au Kibazi au Chumbe, ndio kwenye maji makubwa huko, akatoa mbao. Qala lahu Musa, Sayyidina Musa akamwambia Sayyidina Khidri, akharaktaha, hivi umelitoboa, litughriqa ahla, ili upate kuzamisha watu wake. Wa fi qira'atin bi fathi tahtaniya warai wa rafu ahluha. Wa fi qira'atin, katika qiraa bi fathi tahtaniya, nafikiri bi fathi fawqaniya, hapa sijui kama hapajakosewa, yani fatha iliyokuwa hii te yenye nukta mbili juu, sio hii imeandikwa tahtania, ni te iliyokuwa na tumesoma mwanzo litughrika. Katika kiraa kingine imeandikwa lita, alafu na re pia inafuata litagharaka wa rafu ahluha, na ahlaha imegeuka imekuwa ni ahluha. Manake qala, kwambia akharaktaha, hivi umelitoboa, litagharaka ahluha, ili wapate kuzama waghariki watu wake. Hii ya kwanza litughrika ahla, ili upate kuzamisha kuwagharikisha watu wake, ni qiraa, na kila utakaposoma maana inakuwa ni sahihi. Laqad jita shay'an imraa, wallahi hakika umefanya jambo kubwa, adhima munkar, munkar mkubwa umefanya.
Tayib, anasema fantalaqa, wakaondoka. Ni watu wawili hao, na Sayyidina Musa alikuwa na kijana wake yule Yusha bin Nun. Anasema ai wama huma Yusha, pamoja na huyu Yusha. Wa inma lam yudhkar fi al-aya, yeye hakutajwa katika aya hii, li'annahu taba, yeye ni tabi'un, li'annahu tabi'un, kwa sababu yeye ni tabi, yeye amefuata tu. Wal maqsudu dhikru Musa wal Khidr, na makusudio ni kutajwa Sayyidina Musa na Sayyidina Khidr alayhi salam. Waqila, na pamesema lam yakun ma'ahuma, kila nyingine msema huyu Sayyidina Yusha hakuwa nao tena pale kina Sayyidina Musa na Sayyidina Khidri, bal radahu Musa hina iltaqa ma al-Khidri, Sayyidina Musa alimrudisha baadaye alipokutana na Sayyidina Khidri, akamwambia basi wewe sasa nenda zako, mimi nishakutana na mtu wangu yule nilikuwa na haja naye. Basi akasema qawluhu yamshiani ala sahili al-bahri, wanakwenda kwenye kando kando ile kwenye fuko zile za bahari, ay yatlubani safinatan, hali ya kuwa anaitaka jahazi. Fawajada safinatan, wakaikuta jahazi, farakibaha, wakipanda. Faqala ahluha, wakasema wale watu wake wale, haulai lususun, hawa watu hawa kama ni majambazi. Wale watu wa jahazi wale wasema hawa jamaa waliopanda jahazini humu, yani Sayyidina Musa Sayyidina Khidr, hawa ni kama malusus, kama majambazi vile. Kwa sababu gani? Liannahum raauhum nazalu bighairi zadin wala mata'in, wamekuta wameshuka hawana chakula wala hawana vyombo vyote. Inakuwaje watu waingia jahazini kwa mipango kama hiyo? Wakasema lazima hawa walikuwa ni majambazi hao. Faqala sahibu safina, sasa yule mwenye jahazi akasema ma hum bilususin, hawa si majambazi hao, lakini mimi ara wujuha al-anbiya, naona kama hizi sura za manabii hawa. Wa an Ubay ibn Ka'b, na inatokana na Ubay ibn Ka'b radhiallahu anhu, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, inatokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, marrat safinatun ani nabii sallam marrat bihim safina, kwamba Mtume sallam asema imewapitia ile kina Sayyidina Musa ile jahazi, fakallamu ahlaha an yahmiluhum, kina Sayyidina Musa wakawasemesha watu walikuwa na jahazi ili wawachukue nao ndani ya jahazi. Faarafu al-Khidra bialamatin, wao wakamjua Sayyidina al-Khidr kwa alama, wakajua huyu Khidri huyu. Fahamaluhum bighairi naulin, wakawachukua bila nauli, yani ai iwadhin, basi na nauli, wakawachukua bure katika msafara kisha wakawacha. Qawluhu lamma balagat al-lujaj, ilipofika ile jahazi katika bahari kubwa, maji mengi manake. Ilipofika katika maji mengi, Sayyidina Musa huyu akang'oa zile mbao, akakusudia mbao kwenye maji mengi, akatoa mbao, anajua pale ndio kwenye kazi sasa kumuonyesha mtihani Sayyidina Musa. Ndio akamwambia hivi, wewe unalitoboa ile jahazi upate kuwagharikisha watu wake au wapate kughiriki hawa watu wa jahazi hili? Laqad jita shay'an imra, hakika mfanya jambo kubwa. Tayib, ruwiya, imepokewa anna almaa lam yadkhulha, imepokewa katika hadithi yale maji kutolewa ile mbao, maji hayakuingia na jahazi. Ili jahazi chini huku mbao ametolewa, maji hakuna budi lazima ingie tu, lakini maji hayakuingia. Waqila inna Musa lamma raa dhalika akhadha thawbahu fajalahu fil kharaq. Sayyidina Musa, kila nyingine sema Sayyidina Musa alipoona lile akatoa nguo yake mbio akaenda kuzibia ile sehemu ambayo ilikuwa na tundu. Ile hali iliyokuwa imemgeukia, bana sema sasa tunakwenda na maji sisi. Maji makubwa, sio labda kwenye maji madogo, maji makubwa. Qala alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Sayyidina al-Khidri akamwambia Sayyidina Musa, sikukwambia hakika wewe hutoweza kuvumilia pamoja na mimi, hutoweza kusubiri. Qala la tuakhidhni bima nasitu. Sayyidina Musa akamwambia usinipatilize, usiniadhibu kwa lile ambalo mimi nimeghafilika nalo. Ay ghafiltu ani taslim, ghafaltu ani taslim laka, nimeghafilika na kukufuata wewe, usinipatilize, usiniadhibu. Na watarku inkari alaika, Na kuacha kule kukukanusha wewe, usinipatilize, manake mimi sikuacha kukukanusha. Watarkul inkari alayka, na kuacha kwamba pia mimi nimeghafilika na kuacha kukukanusha wewe, maana nimekukanusha, basi usinipatilize. Wala turhiqni min amri usra, manake la tukallifni, usinikalifishe, min amri, kutokana na jambo langu, usra mashaqqatan fi suhbati iyaka, kunipa uzito katika kusuhubiana kwangu mimi na wewe. Ay amilni fiha bil afwi wal yusri, amiliana na mimi kwa msamaha na kwa wepesi, usinifanyie uzito, mimi nimeghafilika tu. Katumia lugha nzuri, anasema na mwalimu wake ambaye anamfundisha haya mambo kutaka elimu kwake. Qawluhu bima nasitu ay bil amri alladhi ghafaltu anhu, kwa jambo ambalo nimeghafilika nalo, liqiyami hamiyati shar'i bi, kwa sababu ya kusimama ile kuhami sheria yake. Anaona ili jambo hili sheria yangu haikubali, akaona hapana bwana, tutakuwa tumeingia na masulia jukumu, sisi tumeteketeza, tumegharikisha watu. Tayib, fantalaka, basi wakaondoka. Baada khurujihima min as-safina, baada kutoka ndani ya jahazi. Yamshiani, wanakwenda zao kwa miguu. Hatta idha laqiya ghulaman, mpaka wakaja wakamkuta kitoto kijana. Hatta idha laqiya ghulaman, hatta idha laqiya ghulaman, mpaka wakaja wakamkuta kijana. Lam yablughil hintha, mtoto hajabaleghe, mtoto mdogo hajabaleghe bado. Yalabu ma'a sibyani, anacheza pamoja na watoto wenzake. Ahsanuhum wajhan, mtoto huyu lakini mzuri mno, mtoto mzuri kabisa, wala hajabaleghe bado. Faqatalahu Sayyidina al-Khidr, naam, faqatalahu, basi akamuua. Bian dhabihahu bisikinin, kwa kumchinja kwa kisu. Mustajaan, hali ya kumlaza kwa ubavu chini. Fantalaqa, basi wakaondoka. Baada khurujihima min as-safina, baada ya kutoka kwao katika jahazi. Yamshiani, wanakwenda kwa miguu. Hata idha laqiya ghulaman, mpaka wakamkuta kijana. Lam yablughil hintha, kijana huyo hakufikia kubaleghe, kijana huyo hajafikia kubaleghe. Yalabu ma'a sibyani, anacheza pamoja na watoto wengine. Ahsanuhum wajhan, yeye akiwa ni mzuri kwa uso, yani mzuri wao, kijana mzuri. Fakatalahu, akamuua Alkhidru, Sayyidina Khidri, bian dhabihahu bisikinin, kwa kumchinja kwa kisu. Mutajian, hali ya kumlaza kwa ubavu kama mnyama vile anataka kuchinjwa. Au iqtalaa rasahu biyadi, au amekingoa kichwa chake kwa mikono yake Sayyidina Khidri. Au dharaba rasahu bijidari, au amekamata kichwa chake akakipiga na ukuta. Moja katika mawili haya aqwalun, hizi ni kauli zilizosemwa katika riwaya, inaonyesha kwamba ima alimlaza chini akamchinja, au alimsokota kisha akatoa ile mbali kichwa chake, au alikamata kichwa chake akakipiga na ukuta, mtoto akatoka roho akafa. Wa ataa huna bilfai alatifati, ameleta hapa kwa faa hii iliyokuwa ya atifa, lianna alqatla, kwa kuwa kule kuua, aqiba alqi, ni baada ya kule kukutana, mujarrad wa kumkuta mtoto huyu, hakuuliza hicho wala hicho, alimkamata kumpindua chini na kumchinja kama alikuwa amemchinja, au alimkamata kumsokota kichwa kisha na kukitoa, au alimkamata kichwa chake na kumpiga na ukuta. Moja katika haya matatu aliyofanya, ile mujarrad wa kumuona tu mtoto kafanya hivyo Sayyidina al-Khidri. Wa jawabu idha, na pale jawabu ya idha pale, hata idha laqiya, idha inataka jawabu, jawabu yake nini? Qala lahu Musa, Sayyidina Musa akamwambia Sayyidina Khidri, aqatalta nafsan zakiyatan, hivi umeiua nafsi iliyokuwa imetakata safi, haina kosa, ay tahiratan, ilikuwa tahara, haina kosa, lam tablugh Hadda taklif, haijafikia hadi ya taklif, kukalifishwa na sheria kwamba amebaleghe, hajabaleghe, haina kosa. Hata kama limefanya kosa mtoto huyo hawezi kuuawa kwa sababu hajafikia ile hadi ya kupigwa hadi, hajafikia kubaleghe. Wa fi qira'ati, na katika qiraa zakiyatan, hapa tumesoma akatalta nafsan zakiyatan, hivi umeua nafsi iliyokuwa imetakata. Na katika qiraa nyingine akatalta nafsan zakiyatan, hivi umeua nafsi pia iliyokuwa tahara, imetakasika. Bitashdidi lyai bila alifin, kwa yeye ni shadda ambayo haina alif, kama hiyo tuliyosoma mwanzo ambayo ina alifu, zakiyatan. Basi kasema Sayyidina Musa kwamba Sayyidina Khidri alayhi salam, qala lahu Musa, Sayyidina Musa kwamba Sayyidina Khidri, akatalta nafsan zakiyatan, hivi umeua nafsi iliyokuwa imetakata, bighairi nafsin, pasina kuua nafsi nyingine, ay lam taqtul nafsan, hii nafsi hiyo iliyoua haijaua nafsi nyingine. Laqad jita shay'an nukra, wallahi hakika umefanya jambo lenye kuchukizwa lilokuwa nukra, manake munkar, jambo la munkar. Bisukuni lkafi nukran wa dhamiha pia nukura, munkar, umefanya jambo la munkar. Tayib. Anasema ghulamu jina lake qila kana ismuhu Shamun, anasema jina lake Shamun, sio Shamhun, Shamun. Anasema lam yablugh alhinsa, yutlaqu alhinthu ala almasiya wa ala mukhalafati alyamin. Hintha wakati mwingine ikitamka neno hili hukusudiwa ni masia, na wakati mwingine pia hintha inakusudiwa mtu alikhalifu amini lake kama kalivunja. Walmuradu lam yablugh hadda taklif min bab, kwa fupi hajafikia katika mlango, hajafikia katika hadi ya taklif ya kukalifishwa na sheria. Alikuwa mtoto huyu anasema lam yablugh alhintha yal'abu ma'a sibyani, akicheza pamoja na watoto wenzake. Wakanu asharatan, walikuwa wako 10 hawa watoto. Na katika namna aliyomfanyia kama tulivyoeleza, ima amemchinja au ameng'oa ile ambayo kichwa chake kile rasau biadi, ai baad an lawa unuka, baada ya kuizungusha shingo yake kisha akatoa kichwa. Mambo makubwa, sijui ilitumika nguvu gani. Haya mambo yote ni mambo ya karamati haya. Lianna naam, lianna alqatl, qawluhu lianna alqatl aqiba alluqi, kule kuua tu aliua baada ya kukutana naye tu, alipomkuta kamua, kuna salamu, hakuna kuulizana, wala kuna hiki wala kile. Ai bikhilafi safina, kinyume na kwenye jahazi. Fa inna alkharqa, katika jahazi kule kulitoboa, lam yakun aqiba rukubihima, alikuwa tu baada ya kupanda. Falidha, na kwa sababu hiyo lam yati bilfai, katika jahazi kule hakusema fakharakaha, bali kasema akhraqtaha. Kharaka akasema hata idha rakiba fi safinati kharaqaha, kusema fakharaqaha, kwa sababu si pale pale baada ya kupanda tu akalichana kulipasua ile jahazi, bali ilikaa akasubiri mpaka jahazi imefika kwenye maji makubwa. Huyu mtoto huyu pale pale ndio ikaingia hii herufi ya fa, kwa sababu ya pale pale imefanyika, zina maana zake hizi herufi. Tayib, basi akamwambia laqad jita shay'an nukra, hakika umefanya kitu kubwa, munkar umefanya. Ai adhamu, huwa adham, jambo kubwa zaidi min al-amri, katika jambo lianna fihi alqatlu bilfi'li, kwa sababu umefanya kuua kwa kitendo. Sababu umeua mtoto huyo, umemkamata, umemchinja, au umemkata mbali kichwa, au umempiga kichwa nakuta ni kitendo dhahiri. Bikhilafi kharqi safina, kinyume na kule kulitoboa lile kulitoboa jahazi. Fa innahu yumkinu tadaraku, namkinika katika jahazi katoa mbao, namkinika pale pale akawahi akarusha mbao akatengeneza ikasalimika, yasitokee maafa. Lakini mtoto ndio kishamuua. Kwa hivyo hili ni jambo kubwa zaidi umefanya dhahiri yake. Waqila bil aksi lianna al-amra qatla anfusi mutaaddida bisababi al-kharqi fahuwa a'zamu min qatl al-ghulami wahda. Kila nyingine wanasema hii bali ile kwenye jahazi ilikuwa ndio jambo kubwa zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kuwa nafsi nyingi zaidi kuliko hii katika kule kulitoa ile bao katika jahazi.
Na kuleta maafa akafa watu wengi, lakini hapa akaua mtoto mmoja tu. Tayib, akaendelea kusema hata idha ata, naam, basi akamwambia qatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad jita shay'an nukra. Qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Akamwambia Sayyidina Khidri kwamba Sayyidina Musa alayhi salam, hivi sikukwambia wewe, sikukwambia wewe hakika wewe lan tastati'a, hutoweza ma'iya sabra, kuvumilia kusubiri pamoja na mimi. Zada laka, hapa kaongeza laka ala ma kabla, kule nyuma kule alimwambia alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra, hapa akamwambia alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Vipi vimeongezwa ongezwa? Basi vipi vimeongezwa bure bure tu. Anasema hii zada laka ala ma qabla li adami al-udhri huna, hapa washafahamiana. Alipomwambia tu alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, Sayyidina Musa akashafahamu basi hapa hakuna tena safari mbele inaendelea. Akamwambia vipi? Akasema nini? Li adami al-udhri huna, hapa kwa sababu kukosekana udhuru, hakuna udhuru. Pale mwisho mwanzo akasema, akamwambia la tuakhidhni bima nasitu wala turhiqni min amri usra. Hapa akamwambia basi alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Akafahamu Sayyidina Musa lugha ndo zao, lihadha, kwa sababu hii qala in sa'altuka, Sayyidina Musa akamwambia basi sasa nakwambia hivi, in sa'altuka, nitakapokuuliza sasa, an shay'in, kutokana na kitu chochote, kajifunga yeye mwenyewe sasa, kutokana na kitu chochote, baada hadhihi almarra, baada mara hii namna nilivyokuuliza, nikija nikakuuliza tena, fala tusahibni, basi usisuhubiane na mimi, la tutrukni attabi'aka, usiniwache mimi nakufuata, usiniwache kabisa nikufuate. Basi shafikia ghala, faqad balaghta min ladunni udhra, hakika umefikia kutoka kwangu mimi udhuru, umefikia pahala kwenye udhuru unatokana kwangu mimi, basi unao udhuru sasa wa kunifanya mimi tusiwe pamoja katika safari yetu. Tayib, basi kamwambia fala, amwambia qala, akasema in sa'altuka an shay'in, nikija nikakutaka au nikakuuliza kitu baada hadhihi almarra, baada mara hii, fala tusahibni, basi usisuhubiane na mimi, la tatrukni, usiniwache mimi, attabi'aka, na kufuata, usiniwache. Qad balaghta min ladunni udhra, qad balaghta, hakika umefikia, min ladunni bitashdidi wa takhfifi, min ladunni min qibali wa takhfifi, min laduni, min ladun, min laduni bitakhfifi, min qibali, yani kutoka upande wangu, udhra, udhuru, umefikia una udhuru sasa, fi mufaraqatika li, katika kufarikiana kwako na mimi, utaweza sasa kufarikiana na mimi nikija nikakuuliza. Fantalaqa, basi wakaondoka. Hata idha ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha, wakaondoka mpaka wakaja wakawaendea ahla qaryatin, watu wa kitongoji, watu wa kijiji. Hiya Antakia, hiyo ni mji huu katika miji ya Turki, Antakia maarufu hata katika ramani, Antakia ndio Antakia katika miji ya Turki huko. Istat'ama ahlaha, wakawataka watu wa mji wawalishwe, wao ni wageni wameingia pale, wataka bana, naomba chakula, sisi ni wageni tumeingia hapa. Talaba minhum at'ama bidhiyafatin, walitaka kwao chakula kwa ajili ya mwandazi wa ugeni, wao ni wageni. Fa abau an yudhayifuhuma, wale watu wa mji wale wakakataa kuandalia hawa kama ni wageni. Fawajada fiha jidaran, wakakuta katika huo mji ukuta. Yuridu an yanqadha, unakurubia kutaka kuanguka ule ukuta ule. Faaqamahu, akausimamisha. Qala lahu Musa, qala sina Musa akasema, lau shi'ta, lau ulitaka, latakhidhta alayhi ajra, ungechukua hiyo ukuta ujira, yani usingeusimamisha kwanza, ungeambia watu wa mji, maana nipeni ujira ili nikusimamisheni ukuta wenu, ili mpate kile ambacho mlikuwa mnachokitaka nyinyi cha kupata chakula kidogo. Hawa wamekataa kukulisheni. Sina Musa akamwambia, lau shita, lau litaka, latakhidhta alayhi ajra, Ungechukua juu ya kazi kama hii ujira. Tayib, fantalaka, wakaondoka. Hatta idha ataya ahla qaryatin istat'ama, hatta idha ataya, mpaka wakaendea ahla qaryatin, watu wa kijiji. Hiya Antakia, kijiji chenyewe ni Antakia. Istat'ama ahlaha, walitaka kulishwa, waliwataka chakula watu wa mji. Ay talaba minhum at'ama bidhiyafatin, waliwataka watu wa mji chakula ili wapate mwandazi wale. Faabau, watu wa mji basi wakakataa. An yudhayifuhuma, kuandalia kama wale ni wageni. Fawajada fiha jidara, wakakuta Sayyidina Musa na Sayyidina Al-Khidri katika kijiji kile ukuta. Irtifauhu mi'atu dhira'in, urefu wake ukuta ule una dhiraa 100. Yuridu an yanqadha, manake yaqrubu an yasquta limayalanihi, unakurubia utakuanguka, sio ukuta kwamba umeanguka, sio kwamba ule ukuta unataka, unakurubia ukuta hauna kutaka. Faqama, wakausimamisha Al-Khidr, Sayyidina Khidri, biyadihi, kwa mkono wake. Ni makarama ya ukuta una kimo hicho, dhiraa 100 kwenda juu. Qala lahu Musa, Sayyidina Musa akamwambia Sayyidina Khidri, lau shita, lau umetaka, latakhidhta, ungechukua, fi qiraati latakhadhta, na katika qiraa nyingine latakhadhta, ungechukua alayhi ajra, ungechukua, ungefanya ukataka ujira, latakhadhta, ungefanya ili upate ujira, yani ju'lan, yani kiukosi, ufanye kazi ulipwe. Haithu lam yudhayifuna, kwa namna ambayo wao hawakutuandalia sisi kama sisi ni wageni, hawakutufanyia karamu. Ma hajatina ila tuami, pamoja na haja yetu tulikuwa tunahitaji kula sisi. Tayib, anasema ukuta huu, anasema talaba minhum tuama, walitaka chakula kwao. Ruya imepokewa annahuma, kwamba wao tafa fil qaryati, walizunguka kwanza ndani ya kile kijiji kile. Fastat'amahum, wao wakataka watu wa mji chakula wawalishe. Falam yut'imuhuma, hawajawalisha, hawakuwapa chakula. Wastadhafahum, wakataka dhifa waandalie kama ni wageni washukie pahala na wakae waandaliwe. Falam yudhayifuhuma, pia hawajaandalia kama ilikuwa ni wageni. Faat'amathum imra'atun, mwanamke akajitokeza ndio aliyokuja kuwapa chakula hawa, min ahli Barbara, katika watu wa Barbara, huyu mwanamke katika watu wa Barbara. Fada'awa linisaihim, Sayyidina al-Khidri na Sayyidina Musa wakaombea dua wanawake wa mji ule wote, Mwenyezi Mungu hawa wanawake wahidi, wanawake wa kadha, wakaombewa dua. Wala ana rijalahum, wanaume wote wa mji ule Sayyidina al-Khidri na Sayyidina Musa wakawalani. Wa Qatada, natokana na Qatada huyu, sharrul qira man la yudhifu dhaifa, shari au la tudayafu dhaifa, shari ya chakula ni kile ambacho hakijaandaliwa wageni, mgeni hajaandaliwa, watu wana chakula hawajataka kumlisha mgeni. Sasa hawa walikataa kuandalia kina Sayyidina Musa, Sayyidina Khidri. Na mfano huu kama wakati wa Mtume za salam alituma masahaba wakaenda na msafara wao huko, wakaingia katika mji fulani, wakawataka watu wa mji waandalie kama wao ni wageni, wale wamekataa kabisa. Basi hata hawakutoka kwenye mji, Mungu kajalia ule kiongozi wa mji ule mkubwa wao akaumwa na mdudu, ima nyoka au nge. Ikawa sasa wamemfanyia ilaji dawa, hawakufanikiwa taabani, wakasema labda tuwaendee hawa jamaa waliotujia sasa hivi hapa. Wakawaendea wale masahaba wa Mtume ridwanullahi alaihim, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia bwana, sisi tuna mtu wetu kapatwa na maafa, kaumwa na mdudu. Wakamwambia vizuri, haya sasa, wakamwambia sisi tutafanya dawa, lakini tunataka mukabili, mtulipe. Sema tumekubali. Basi wakasoma suratul Fatiha. Wale wasiokubali mambo ya ruqya, suratul Fatiha wakasoma, akasimama kama sio yeye aloumwa na ule mdudu, kama mtu alikuwa kafungwa akatoka kwenye kile kifungo akawa mzima na shaitan. Wakapewa wanyama katika mukabili, wakubaliana nao wapewe wanyama, wakapewa chungu ya mbuzi. Wakasema bwana, hawa mbuzi hawa Ili tuhakikishe kwamba ni halali yetu, twende nao mpaka kwa Mtume sallam Madina. Wakawachunga wakaenda nao mpaka kwa Mtume sallam, na Mtume akawahakikisha kwa habari, akamwambia ha, vipi jambo lenu? Anasema sisi bwana tumekwenda na safari yetu, tukakutana mji fulani, tumeingia, watu wakatukatalia kutuandalia kama ni wageni, lakini wakapatwa na maafa na nini, mtu wao mkubwa, kiongozi wao, wakatutaka sisi tumfanyie dawa. Tukasema sisi tunayo dawa tukufanyeni, tukamsomea Suratul Fatiha. Mtume sallam akamwambia mlijuaje kama ni dawa? Ambia sisi tunajua hii Qur'ani ni dawa tu, shifaa lilmu'minin wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Tunateremsha katika Qur'ani kile ambacho ni pozo, shifaa wa rahmatun lilmu'minin, pozo tena ni rehma kwa waumini. Sasa wale waliofanywa vile wala si waumini, rehma kwa hawa. Mwenyezi Mungu akajalia imekuja kitu kwao, wakapata mkabili. Kwa hivyo ikapatikana dalili kwamba Qur'ani inafaa kuwa zinguo, pia limemfaa mtu si Muislamu. Na Mtume sallam akahakikishia kwamba lile zinguo lilikuwa halali, akamwambia na mimi nigeieni hiyo nyama, na kuhakikishia kwamba ile nyama ni halali kwao. Na ndio maana ukakuta watu wanafanya kazi na wao wanapewa mukabili, si haramu. Kwa hivyo hawa walikataa, bahati yao ndio, lakini yakawapata hayo. Wale bahati yao wale waliofanyia kukhalifu wale masahaba za Mtume asiwaandalie, wale ule mkubwa wao akaumwa na mdudu, hawa wamelaaniwa. Wanawake wakaombewa dua nzuri, wanaume wao wakapewa laana. Hiyo ndio hatari ya mtu akishukiwa na mgeni. Huwezi kumjua mgeni yule mgeni ni nani, pengine ni wali wa Mungu. Kuna watu wepesi sana kukataa wageni wazito. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama, basi namkirimu mgeni wake. Hadithi nyingine Mtume sana atuambia, la khaira fi man la yudhifu, hakuna jinsi ya khairi kwa asiandaa ugeni. Kaja mgeni basi namzungumzia, naam, salama, vipi? Kaingia mtu kwa taji, glasi ya maji umpi. Haya, uzuri, mnataka kwenda wapi? Kama mtoto basi mchukue mpeleke, hata glasi ya maji humpi. Haifai mambo mengine. Unatakiwa mtu uandae ugeni kwa maksudi hasa. Katokea mtu unamwalika, unamchukua kwako. Na wepesi mambo haya kufanya ni wanawake ndio wepesi kuliko sisi wanaume, lazima tuseme kweli. Lakini kuna wanawake wengine nao wabaya kweli kweli. Yaani mume kila kitaka kuleta mgeni ndani ya nyumba, mwanamke yule anasema mimi siwezi kufanya hivyo, mimi siwezi kufanya hivyo. Basi chukua hadhari wewe mwanamke. Lakini nimesema wanawake wengi ni wepesi, wanakubali kuandaa ugeni. Mwenyezi Mungu ajalie wake zetu, watoto wetu, mababa zetu wawe katika mfano mzuri wa mambo kama hayo.
Amin, amin,
Na sisi wenyewe wanaume pia tuwe mfano mzuri.
amin,
Tukijua na mgeni tuwe wepesi kumwandalia mgeni.
amin.
Na mgeni ukimwandalia siku ya mwanzo unatakiwa umtengenezee kitu kizuri zaidi kuliko kikawaida unavyopika ndani ya nyumba. Kama unaweza kumpindua mbuzi, umpindue, umchinje, umpikie mgeni. Huna uwezo japo jogoo, una jogoo basi japo kipande cha samaki kizuri umwekee mgeni wako, iwe kuliko ile kawaida yako. Kisha siku ya pili utapika kama kawaida, lakini siku ya mwanzo ufanye kizuri zaidi kuliko unavyofanya desturi ndani ya nyumba yako. Ndio kaja msemo ule, mgeni aje mwenyeji apone. Mpaka watoto ndani ya nyumba wanafurahi, leo kweli mgeni, wanaomba kila siku aje mgeni. Kwa sababu gani? Kumepikwa vizuri ndani ya nyumba. Hawa walikataa kuandalia Sayyidina Musa na Sayyidina Khidri, wanaume wao wakalaniwa, wanawake wale ambaye mmoja tukajitokeza akabarikiwa na akawa sababu ya kubarikiwa wanawake wote kuombewa dua. Tuchukue hadhari na mambo ya kujua na mgeni au kujua na maskini nyumbani kwako akakuomba ukamrudisha bila kumpa kitu japo kidogo kama unacho umpe. Tuchukue hadhari na jambo hili. Haya ndio mafundisho ya Qur'ani tunapata ndani humu faida ya visa kama hivi. Kisha akasema law shita latakhadhta alayhi ajra au latakhadhta alayhi ajra. Basi hawa wakawa hawakuandalia wakapata mafao. Sayyidina Al-Khidri akamwambia Sayyidina Musa, qala hadha firaqu baini wa bainika saunabbiuka bitawili ma lam tastati alayhi sabra. Hii tutakuja kuondokea nayo kesho insha Allah taala. Mwenyezi Mungu tunamuomba atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda, wallahu wa rasuluhu a'lam.